Zaidi ya familia 200 maeneo bunge ama katika eneo bunge la Bomet Mashariki na eneo bunge la Bomet ya Kati wamelazimika kuacha nyumba zao na kuishi katika shule moja kufuatia mafuriko yanayoshuhudiwa maeneo hayo. Wanakijiji hao wa Rahia na Chebirir wanasema kuwa wamepoteza mazao yao baada ya kusombwa na maji. Mito iliyoko kwenye maeneo hayo imefurika huku daraja la Itare Kaptien likiwa limefurika maji. Wakazi hao wanaomba usaidizi wa bidhaa muhimu kama vile chakula, malazi, sabuni, maji safi na bidhaa zinginezo, wakisema wanapitia changamoto si haba kambini.
Deputy County amekuja hapa akatuambia inafaa muondoke hapa hivi muende tuende mahali salama, lakini hakutuambia ni wapi hapo hivi tutaenda. Tutaenda huko, tutaenda kula nini, hata malazi sasa niloweka. Tunaomba sasa tuambie vizuri vile tutaweza toka hapa hivi na tutaenda wapi. Vile alituambia tu tutoke, hatukujua tunaenda wapi sasa. Sasa tunangojea watuambie tunaenda wapi, tunaenda kula nini huko, alafu si tuko tayari kuondoka kabisa.
Tulifika jana maji haya wakati mto imefunja kingo zake na haya maji ikatoka, na tukapata usaidizi kutoka Msalaba Mwekundu wa rescue team, wakakuja kufukisha watu hapa, lakini wakati wamefukisha watu hawakupea watu chakula, hawakupea watu usaidizi wowote. So tulikuwa tunaomba viongozi wenye tuliwachagua wakuje waangalie watu wenye wako hii area ya Kaitit. Mifuko na mimea kwa shamba yote zimeharibika, na tunaomba usaidizi ile ya hali ya juu.